By the way, siku ya jana baada ya kukutana na hii video machozi kama alinilenga hivi, alitaka kunitoka kwa sababu hii ni moment ambayo naielewa kabisa, yani naelewa huyu mtoto alichokipitia. Nadhani hii ni moment ambayo watu wengi watakuwa wamekutana nao kipindi cha udogo wao, hata ukubwani. By the way, mimi ilishawahi kunitokea siku ambayo nilikutana na msanii wangu ambaye nilikuwa namkubali na kupretend kama yeye kipindi hiyo ya zamani, alafu nakutana naye macho kwa macho. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo naelewa huyu dogo alichokipitia hapa. Inawezekana hata wewe pia ushawahi kukutana na moment kama hii. Sasa huyu ni kijana ambaye na guess atakuwa na miaka 9 kama sio 10. Alikuwa amehudhuria tour ya 50 Cent na alienda kwa namna yake kitofauti kwa sababu alivalia mavazi kama ya 50 Cent kipindi kile ambacho alikuwa anajitafuta. Mabullet proof fulani kaushe, lakini pia alikuwa amevaa kapelo ambayo ameipindisha na kitambaa juu ambacho kilikuwa inaleta muonekano kama wa 50 Cent kwa kipindi cha zamani. Sasa unaambiwa 50 Cent alipokuwa kwenye red carpet hii hapa, straight macho yake yalienda kwa mtoto huyu ambaye alikuwa amevalia kama yeye kipindi cha udogo wake. So alimuita pale na dogo alikuwa haamini kabisa kinachoendelea kwa sababu alikuwa haja plan kabisa kama 50 Cent anaweza akafanya kitu kama hichi kwake. Alafu akamwambia kwamba njoo tupige picha. Hebu angalia hayo mapozi ambayo alikuwa akiyaweka kwa mtoto huyu hapa. Yaani amemfanya kama ni mtu ambaye ana ukaribu naye. So huyu mtoto pia aliweza kumwambia 50 Cent kwamba hayo mavazi ameyavaa, ana muonekano kama 50 Cent, lakini amejizawadia kwenye birthday yake, yani kumbukizi yake ya kuzaliwa. So aliamua kujibless na mavazi ambayo yana muonekano kama wa 50 Cent. So 50 Cent pia alionekana ameenjoy sana baada ya huyu mtoto kuvalia mavazi ambayo alishakuwa na trend nayo kipindi cha zamani, lakini pia nadhani licha ya mtoto kufly, hata 50 Cent pia aliweza kutengeneza siku yake vizuri. Niambie kwenye comment section wewe ni nani ambaye alishawahi kukukosha mpaka unajiona kabisa kama huyu mtoto alichokuwa anapitia hapa na ulishawahi kupitia. Mimi naitwa Lil CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Oh. This is right there. All good, bud.
Oh my God, come on.
Come here, man.
I love you so much.
Look this way for me, bud.
Oh my God. Come on.
Look right here.
Yeah. Yeah, there you go. That's a mean face. Very cool. Oh.
He said happy birthday, Sai.
I got these tickets for my birthday.